Hapo chapter 1 from verse 1. Alawi chapter 1 from verse 1. Quickly. Hata sitaki ufungue yako sana. Ni vizuri kuifungua. Ifungue ndio uelewe mahali tuko. Mungu atakubariki. Na mimi niokoka, Kristo ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Hivyo ninamfurahia na ninapendezwa na yeye kwa kila jambo. Haleluya.
Amen.
Alawi, mambo ya Alawi hapo chapter 1 verse 1.
Tunasoma Alawi ya kwanza Mwanzo.
Na tutaenda bio sababu ni verse kadhaa na lazima tuzielewe zote. Haleluya. Na hii verse usikilize mambo ya Mungu na diposa uweze. Na nilisema tuelewe mambo yote na are you there all of you? Yeah. Yeah, Leviticus, mambo ya Alawi.
Leviticus.
Leviticus. Na Kikuyu ni kusema nini? Maundu ma
Malawi. Na tusome.
Na tusome sasa, soma sasa sababu naona wengine wamefika tayari. Mungu atakubariki. Sikiliza.
Bwana akamuita Musa.
Bwana akamuita nani? Musa ni mwongozi wa wana Israeli ambaye aliandaliwa na Mungu kama kuhani, kama mtumishi, sio kama mfalme. Aliandaliwa kama mtumishi na Mungu. Bwana asifiwe. Na Mungu alimuandaa na akamwandaa ya kutosha. Na wengi mnajua venye muda Musa aliandaliwa kichakani, muda mrefu kule kwa Firauni mpaka akakamilika kuwa mfalme wa Jehova. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa Mungu anamnenea. Na juzi nikakwambia katika hii kanisa na nikamkanya sana kuendaka kwa barabara ukisema Mungu amekunenea. Be very, be very careful.
Yeah.
Mungu kukunenea nilikwambia sio mambo tutacheka. Haleluya.
Amen.
Kuqualify kunenewa na Mungu na hiyo sauti unasemanga na takunenea na ndoto sikatai na maono na mambo kama hayo. But Mungu kusema alinenea mchana saa 7. Alinenea. Lazima mtoane bali. Hello ya neighbor, lazima mtoane bali.
Lazima.
Na ndio nakuona kwa nilikwambia siku nyingine watu wengi ambao Mungu huwanenea na wanasemaga Mungu anawanenea. Kunenewa na Mungu hatuangaliagi hiyo mambo unafikiria. Mimi ukiniambia Mungu amekunenea nitakuuliza maswali mingi sana. Namba 1 lazima nikuulize unaenda kanisa wapi? Where do you have for God to show in you? Hallelujah. Sema nzoma.
Na kusema
Na kusema
naye toka katika hema ya kukutania.
Toka sasa. Kwa hivyo kuna muda utafika tutoke hapa katika hii shina. Kuna muda utafika tutoke katika hili shina. Bwana asifiwe. Leo leo tu, leo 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 tu tutatoka.
Akamwambia, nena na wana wa Israeli
Nena na wana wa Israeli.
uwaambie, mtu wa kwenu
Waambie mtu wa kwenu
atakapotolea Bwana matoleo,
atakapotolea Bwana matoleo,
atatoa matoleo yenu katika wanyama wa mifupa, wa mifugo.
atatoa wanyama katika mifugo yake. Haleluya.
Amen.
Hii ni Musa anaambiwa kuna wakati utafika watoke nje ya hekalu, nje ya hekalu. Naye kutakuwa na kuinua kwa ibada mbele ya Jehova. Nayo ibada itatoka katikati ya wanyama fulani, wanyama fulani. Haleluya.
Katika ng'ombe na katika kondoo.
Katika ng'ombe, na katika kondoo zake. Haleluya. Kwa hivyo kuna right hapa, nataka muelewe juu mimi sikai sana. Kuna right ya Jehova mtu kuleta kondoo kanisani ama kuleta ng'ombe. Sisemi ikiwa kwa bahasha. Haya hai, talo ni haya hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ni kwa nini nilisema juzi watu wa kiroho wamekuwa wa kiroho sana? Watu wa kiroho shida yao ni moja tu, ni kuwa wa kiroho sana. Wanapokuwa wa kiroho wanakuwa sasa masikini kabisa. Maana inasema kutachukuliwa ng'ombe na kutachukuliwa kondoo na itaendwa nao hapo nje, ni kwa ajili ya ibada ya Mungu. Na wazee ambao niko nao kanisani saa hii, kuna wazee ambao niko nao kanisani, ni mimi nimewafanya wazee, na wazee sio lazima haya hawa wazee hao unaona. Hata kuna watu wamekaribia saa hii ni elders, ni evangelist, na ni servant, ni pastors, na ni senior wengine kama senior, our senior servant. Lakini ngoja nikuambie, Uzee wako mbele ya Mungu lazima ukamilike vizuri.
Amen.
Nini? Wazee na huku nje si unasikiaga kuna wazee ambao ndio mtu awe mzee na ni uzee wa duniani. Unajua hii dunia, unajua hii dunia, unajua kwa nini hii kanisa mimi nashindwa na watu? Na mimi tutaelewana, tutaelewana cha nguvu.
Tutaelewana
Yaani na huku duniani kwa watu hawajaokoka, walevi kabisa, wanajua ndio uwe mzee kuna kuinua mbuzi. Ngai ona makiũranagia nĩ ũrutĩte mbũri. Nĩ ũrutĩte mbũri. No toka gwa kĩroho Yesu nĩaiganire. Yesu anatoa.
anatosha.
Haleluya. Mizore sijatoa mbuzi. Sijasikia watu mbuzi. Oh, simama juu, unajua siongei kwa ubaya. Yesu ni Bwana kwangu, alimwaga damu msalabani. Sijatoa mbuzi na ukakulia hapo. Mbũri ĩkĩitwo thakame. Pia nikubalike na wazee. Na mama wazee kama unaona kanisani, hawezi fuata mtu bure. Haleluya.
Amen.
Unakubalisha kukaa na watu na watu wengine walio juu yako. Dhuruku wapea chakula wanashiba. Au kuheagwo mucere na cabaci nyũmũ rĩmwe. Wĩrĩgĩte kũhe mbũri rĩ. Tũrĩ neighbor mũhunjia ũkamũhe mbũri wekwo atĩa mũrie ũguo.
Mũhunjia mbũri yekwo atĩa?
Muulize your neighbor utapea mchungaji mbuzi lini? Ni ndia mbũri ya kĩroho. Oi wajeri. Hata kama sio ya kanisani, umeitoa mbuzi ya uzee na huko nje. Umeitopea wazee mbuzi na huko nje, hata na huko nje yenye hawajaokoka. Sisemi udhoni. Udhoni ilikuliwa na watu kwa sababu ulikuwa umeitana udhoni. Ninasema Musa mchungaji akaambiwa kuchukuliwe aidha ng'ombe ama kondoo na ipelekwe pale nje itolewe Jehova. Haleluya.
Amen.
Ũguo noguo nĩ kũrĩ ĩrutagĩrwo Ngai na ĩgacinwo ĩgathira. Kuna watu wanafanyanga hivyo. Kuna zingine unakaanga chini na wazee unawapea busi wanakubariki upende usipende, na ndio ukubariki na mambo fulani duniani. No yo karĩtũ wewe mũkarĩta ki? Rĩmwe niĩ njĩtagĩrwo mbũri andũ amwe rĩu ndetirwe ha. Bwana asifiwe.
Amen.
Ĩĩ ũcio nĩ ũkũharĩria mbũri njega.
Ũkũharĩria mbũri njega.
Ngai ta mũgeithie mwene nĩ ũkũharĩria mbũri njega mũndũ wa Ngai.
Ũkũharĩria mbũri njega.
Sawa eti ndũngĩ Ngai ndangĩtĩkia ũtuĩke mũthuri o ũguo. We, hata wale wachungaji tuko nao na wengine nimeachilia. Nataka nikuambie ya kwamba lazima mtu awe mzima. Ni lazima ubarikiwe na watu fulani. Haleluya.
Amen.
Endelea hapo chini.
Matoleo yake kwamba ni sadaka ya kuteketezwa.
Ni sadaka hiyo ya kuteketezwa. Leo sisi hatuteketezi sadaka ya mbuzi ama ng'ombe. Tunateketeza ile sadaka ambayo Mungu ametuamuru tuteketeze kwa wakati huu. Haleluya.
Amen.
Leo sio kimuthenya turacina kindu guku. Msalimie na Kiswahili mwambie leo tunachoma kitu. Kuna watu wameangaliana wanauliza mchungaji Njoroge tena na damu ya Yesu ilitosa na hiyo damu ya Yesu ilitosa msalaba. We, tena nipa we. Ukitaka kuishi na mashida, ukitaka kuishi na ufukara, cheza na mambo ya Mungu. From Genesis to Revelation yote ni Biblia tunafaa kusoma. Haleluya.
Amen.
Mamu wa uria, mamu wa Eric. Nĩ ndĩrona ũretwo kitchen ici gũkũ. Oi, wengine naona hapa ninawaita tunakemea mapepo na wao. Nataka kuandaa mapema ya kwamba lazima ushibishe wazee. Lazima ushibishe makuhani. Bwana asifiwe. Rĩu ũranogaga nĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 na mũhothi wa kwĩyendera ĩ. Mbũri nayo nĩ ũkũhota kũhe andũ. Utaweza kupea watu mbuzi? Na Nyakĩo nĩ amakire, mũhũre makobi mega. Pigia mama Nyakĩo makobi mazuri. Haleluya.
Amen.
Ni lazima ujiandae kufanya kazi ya Mungu kulingana na venye inafaa. Moko. Wacha kuzidogo utaambiwa ni mzee na huko nje sana angalia na wikite mathagu ũguo. Sasa haleluya.
Amen.
Lazima kanisani uzee wako uhakikisha kwamba umeukamilisha. Na utakukamilisha kupitia wazee wengine walio mbele yako. Haleluya. Nilikwambia juzi ukiona a very successful minister in this gospel, mbele yake kuna mtu either amekufa ama ako hai, amemuadvise in this journey. You can't be able alone. You can't be able alone. Na ndio unaona watu wengi ambao wana kanisa za roho nyingi Nyingi katika ulimwengu, umaskini ni mwingi sana, sikosa kuangaliwa. Why? They only know the blood of inatosha. Haleluya. Venye tu unapelekaga mali kwa muthoniguo, unapeleka mahali, hivyo ndivyo unafaa kurashia hata kanisani kwa Jehova. Whether you like it or not. Unapopeleka we hukuona nikitoa pesa hapa na tukapata nisani mzima tukaelekea safari. Hata sikuweza na pesa kidogo, that something K. I took it somewhere. Ile yo nĩ kĩmuthuri kĩna ndogo kĩndathime. Ũrona hana atĩa thaa ici? How am I? Bwana asifiwe. Haijajileta. Lazima uheshimiwe, lazima uheshimiane ndio uheshimiwe. Whether you like it or not, even in issues of food. Wewe kama mama na hujapelekewa mahali kwenu na mzee, Mungu hajatambua hiyo boma kabisa. Anaona tu girlfriend na boyfriend na uko na watoto wanne mpaka wa leo. Ibada ndio inakamilizaka boma. Mzazi ndio akubariki, azibarikiwe mkono mitupu. Lazima uandae ibada, uitizwe mbuzi kadhaa, kukuliwe na vipi na iheko ikinyaga tene uthoni-inĩ. Ukienda uthoni ukute hakuna vipi, wachana nayo. Vipi vinaziriki mapema sana. Mbwa mapema ndio mbwa ikule ile mambitu mnatupa tupa huko mahĩndĩ hiyo. Ikiwa kwa madizi pale gikula hivi. Ha, utakana hutio. Ha, ha, ha. Ngui igakũrathima ona waciona bara igagwĩkaga ũguo. Tũtikona ũru nawe we. Hey! Vipi navyo kwa vipi akina Zamori na wengine wanakula hiyo nyama chapo, wanalala wakiwa uchi usiku. Iye igakũrathima ũrotari wona. Wakiwa wanazimwaga mwaga huko nje. Haleluya.
Amen.
Eni, wewe unadhani ulio niko na miaka 5 kwa boma, Mungu hajui hiyo. Mungu anatabuaga ibada maishani. Haleluya. Uliza your neighbor, wewe umefikishana wapi na boma yako? Unajua unataka baraka sana, zipitie wapi? Bila mzazi kukubariki mtu wa Mungu you go nowhere. Lazima uandae ibada, chakula mzuri, na mtu anagharimikaga. Ai, ukiamua kama leo kwenda udhoni mzee, utagharimika. Labani aligharimika 14 years cause of wives. Anaitwa Jacob 14 kononi mwa Labani. Na uko na bibi hata hujai jipaka mwaka mzima useme hii mali yote na uganisha huu mwaka wote ni kwa akina bibi. Mungu awape ugure mugunda. Huu na ugurite igana riu. Ucio ni sababu ulianza kununua kitabu umenunua ngapi? Sikatai mnajipanga na mzee sana. Hapana, mzee mzima mnajipanga na yeye. Ni mzee wakati tutapata mali ndio. Mzazi hahitaji mali yako, anahitaji heshima. Akaamua achukue kondoo na mbuzi wa Virginia ndio ukamilike kiroho. Ni lazima ukamilishwe duniani na wazee wengine, whether you like it or not. Mimi naendaga Dandora, mnafikiri venye napenda kwenda Dandora? Hata jana I was there for me to be able to do what I'm doing today. Hiyo mambo unaweza amka, mimi ni pastor. Ni unaona wale mapasta wote wanajifanya I'm a pastor, I'm a founder. Founding what? Yeah. Hata wanafungua kanisa huku, ngoja nikufungulie kama sio mkamilifu, itakusumbua. Watu hata kupenda venye unafikiria ati wakufuata. Wakufuate nini? Ni wataamuliwa na wengine kukufuata. Mimi kuna mchungaji hata kama alikufa aliniambiaga ya kwamba Njoroge, hiyo kanisa Emmanuel mpaka hapo imefika, kuna watu wakubwa sana Mungu atakuondolea. Na hiyo laini ikashuka hapa. Mungu akasema uko na wachungaji watatu mko na wao, lakini mmoja hamutaenda naye mbali sana. Hiyo message ishuke huku nilikuwa nimepewa 2 weeks before. Ataondoka na wengine kadhaa ndio kanisa isimame. Haleluya.
Amen.
Hiyo mambo inakusumbuaga. Mungu alikuwa ameiona kitambo na akashughulikia watu, by the way walishughulikiwa venye hujaiona. Na waliposhughulikiwa jina la Mungu likasimama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tara neighbor, mtu anakamilisha kwa na mtu mwingine, mwambie.
Mtu mwingine
Mwambie lazima ubarikiwe na wengine duniani.
lazima wabarikiwe na wengine duniani.
Masabanti wangu na ambao ninainua wabita. Tiga ũguo ratha ũkũhe mũhunjia mbũri. Ete athuri angĩ marĩanĩre hau. No gũturwo kĩrĩo ĩ.
Turagwo muno. Na wanakuambia soka dada. Soka du maroho yote. He, uli usioge kuiga andu na ng'aragu nginya ri. Ulize your neighbor utaweka na watu na njaa mpaka lini? Wewe tulesara wangu wakati ulienda udhoni, kusema kweli, kutoka utoke udhoni, mambo haikubadilika. It changed. Unajua kwa nini ilibadilika? Mashida yako yote ulipea watu wengine wakakula. Mathina maku no marirwo ni andu aria angĩ makweherere. Ti ũtinde hoera, hoera. Uhoerwo mahoya ma represent uthoni. Ĩ rĩu hoe kĩhoya kĩho nĩgetha ũhane ta wathiĩ ũthoni. Haleluya.
Amen.
Wengine hapa hata hawajaenda kwa wazazi wao kutoka sijui lini, hawajaenda. Lakini ni huduma. Mchungaji horithĩria wĩra. Oi, mchungaji ndio nielekee kwa YouTube. Hatukwenda nyumbani na wewe. Hatukubebea mzee suti. Hatukubebea mambo kasuti kazuri anavaaga. Nikaelekea Dandora finally mambo ikafunguka. My friend, hutajiweza. Tell your neighbor, hutajiweza kamwe.
Hutajiweza kama.
Even you are how hata kama wewe unafastiki kuna kaa nini, unafasti for the day 60, hata kama hata uende kuliko Yesu 60. Yesu alienda 40, enda 60. Things remain the same mpaka uinulie Mungu maibada yenye inafaa.
Same.
Haleluya. Angalia huyo neighbor kama anakaa kupeana kabuzi. Na ni afadhali ujiharakishe, sababu ukifanyika pasta ama upewe kanisa bila hiyo mambo, nimekuambia utapata milima hujaiona. Itakusumbua. Mwanza kusema kuwa mchungaji nikumbuke. Hata kuna mmoja aliniambiaga ako hapa Kizito, mchungaji, kwa nini wewe kanisa yako inakuja watu yako yangu haikuji? Nikamuuliza, mimi niko progressive mimi? I am not with you. Kwa nini hawakuji? Mimi sijui. I don't know. Nikamwambia ni sababu unakosea heshima ofisi yangu. Hata nilimuuliza, wewe ukitolewa sadaka hata kama ni 100, 10 unapeleka wapi? Where are you taking 10 bob? Kamwambia hakikisha umeniletea ama umeweka kwa simu. La si hivyo utaona venye maroho inajua kufanya kazi yake. Na alishughulikiwa. Alishughulikiwa haraka sana. Haleluya.
Amen.
Haswa wa mama, wazazi manyumbani, wazee mkiwa manyumbani, hautajiweza. Ni lazima mashida yako ipeleke mahali ikuliwe na watu. Hey! Jamani, endelea.
Ni sadaka ya kuteketezwa
Ni sadaka ya kuteketezwa hasba sasa ni kondoo ama ng'ombe inateketezewa. Mungu anasema teketezewe hiyo. Sisi hatuna hiyo unafikiria. Sisi tuko na mzigo utaona hapa nje leo. Hiyo ndio utaweke, hiyo ndio ambayo itashughulikia, itawekwa mbele ya Jehova na itabadilisha mambo mingi ya watu. Haleluya. Hiyo vitu ulileta hapa ndio kondoo ya kutosha leo ya Jehova, ndio ng'ombe, na kupitia hiyo utasikia haja yake siku ya leo.
Ya ng'ombe. Akatoa ng'ombe mume mkamilifu.
Mkamilifu. Kwa hivyo wakati wote unatolea Mungu ibada, toleaga mtu Mungu ibada kamilifu. Hata wakati wa kuleta kondoo huwezi enda kwa kiugo yako uniletee kondoo tuchinjie Jehova. Hapana, enda uuze yako uniletee pesa tununue ile kondoo kamilifu. Kondoo haijafanya matabia mengine ya duniani. Hilo sio maundu no mwaka makinyanire wega. Haleluya. Kondoo ya ibada lazima iwe kamilifu. Lazima isikuwe imefanya vituko za duniani ama ng'ombe haijafanya vituko vya duniani. Ng'ombe kamilifu, kondoo kamili. Hata sadaka kwa Mungu lazima utoage sadaka kamilifu. Mungu anafurahia na ukamilifu wa mambo. Bwana asifiwe. Ukamilifu wa boma, ukamilifu wa kanisa, ukamilifu wa kila jambo. Mungu anafurahia ya mambo tena zaidi.
Akaleta malangoni pa hema ya kukutania.
Akaleta mlangoni pa hema. Kwa hivyo hii kanisa ambao tuko hapa hekaluni, kuna hii hema ambao tuko hapa, kuna mlango wa kuingia kwa hema. Uko wapi huo mlango? Kuna ile gate unaona pale. Akaleta mlangoni pa hema. Ila mlango gate pale. Hapo nje kidogo, maandiko inasema ya kwamba sadaka itatolewa hapo.
Ili akubaliwe mbele ya Bwana.
Ili akubaliwe. Si Mungu amesema amesaini hii jambo. Haleluya. Amesema ameisaini. Already imekubalika mbele ya Mwenyezi Mungu ibada ya siku ya leo. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Mlangoni pa hema ni pale ukiingia, kuna mahali utaona ibada ikiinuliwa pale mlangoni pa Jehova, na ndiposa ukamilifu wa Mungu uweze kuonekana.
Kisha akaiweka mkono, akaiweka mbele ya no. Kisha akaiweka mkono wake juu ya kichwa cha hiyo sadaka ya kuteketezwa.
Kwa hivyo ile sadaka tuko nayo leo, ninataka ujiandae sana, ni sababu mkono wako lazima uwekelee hiyo kondoo, na utaiwekelea tu ukiondoka ukienda venye unafikiria. Utawekelea mkono pale na utapewa muda dakika kama moja, na ndiposa uambie Mungu yote unataka ukiwa umewekelea kondoo hiyo tuko nayo mikono leo. Uambie Mungu yote unataka, yote inakusubuaga, shida inakuaga na wewe.
Nataka.
Haleluya.
Amen.
Ukisikia kuna adui yako unahitaji Mungu ashughulikie, no problem. Ni ndio kwira kiroko igirira. Wathi hangu kwenda ikatemwe wa servant. Na waigua tha hau ni haku. Wekelea, mwambie sema wekelea. Si haja sio tu kuwekelea mkono. Haja ni kuhakikisha kwamba huyu mtu amewekelea shida yake yote pale. Ugonjwa yake yote pale. Shida ya kwake pale. Haleluya.
Amen.
Ndio ikufe pamoja na ikufe pamoja na kondoo. Haleluya. Bwana asifiwe. Ulize hiyo niba, kuna mambo imekusumbua muda mrefu wewe. Haleluya.
Amen.
Kuna adui wamesumbua boma yako mpaka unasikia kwamba ni kama utahama hii dunia. Hata Kenya yetu, haswa mimi nawekelea Kenya, nawekelea Kenya, shida zote za Kenya, shida zote, subua zote. Haleluya.
Amen.
Na ni Mungu anasema tuwekelee. Kenya yetu itasumbuliwa na watu wachache. Kenya yetu lazima kila mtu aqualify kuifurahia. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima everybody aqualify kuifurahia. Wote ambao wanaendaga usiku na mchana kama saa hii tuna uchaguzi, kuinua maibada isiyo ya kijehova, ni lazima tuwashughulikie leo. Haleluya. Ni sababu nchi yetu hata kama tutazidi kuiombea, ni lazima iinuliwe maibada. Mungu ni Mungu wa ibada.
Amen.
Na anapofurahia lazima ashughulikie maadui. Na nikakwambia juzi kabla uchaguzi, ngojea kuna mambo itafanyika. Kabla uchaguzi lazima adui zishughulikiwe. Hey! Wote wanapakia nchi mambo mabaya na wataki Mungu apokee ushindi hata kwa uchaguzi inakuja. It is our right and it is our right through the altar kushughulikia adui. Mtu wa Mungu, ngoja nikwambie, adui zingine wacha kuambia Mungu akuondolee. Zingine ashughulikia. Wewe nyoka itana kauragirwo wameona. Wewe ukiona nyoka tuseme kweli, what do you normally do to nyoka? Umeiga wega ikuithie.
Mionia.
Unaweka mahali ijiue. What do you normally do? Tuongeeni ukweli, watu wa kiroho tunafanyaka nyoka nini? Haleluya. Kwa nini uilishagi? Mama, nimesikia Kenya tunaisalisha nyoka ama sijui tufanye nini. Haleluya. Maadui wote wa Kenya wa kutuharibia watoto na maisha ya watu wetu ni lazima washughulikiwe na Jehova.
Jehova.
Haleluya.
Amen.
Heni na andu ahũthĩra boci nene mũno guoko kũigĩrĩra. Nĩ kuoywo nĩ mbũri ĩyo. Mbuzi itanyonya hiyo mashida yako ikae nayo, ikojee kuchinjwa kichwa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna Mungu mbinguni,
Nayo itakubaliwa kwa ajili yake.
Na itakubaliwa kwa ajili yake na Jehova. Haleluya. Mwenye kutoa kondoo ati atakapowekelea mkono itakubaliwa kwa ajili yake, na ndiposa nayo maisha yake ibadilike. Haleluya.
Amen.
Tell your neighbor there, life is changing from today. Msalimie mwambie life is changing from today. Kama kuna ugonjwa inasumbua boma yenu ya kansa, wekelea hapo. Ugonjwa ya sukari. Haleluya. Kichwa ukuuma sana. Hiyo mambo yote. Roho inapaka mtoto wako hatasomea boarding na ako boarding. Wekelea hizo shida zote pale. Mungu ataishughulikia. Roho ya pombe iwekelee hapo, imesumbua kwako sana. Roho ya bangi. Roho ya ukahaba. Hebu imesumbua maisha ya wengi. Haleluya.
Amen.
Hii hata nikwambia wewe hapa ni vizuri kuelewa na kukaa hii kanisa na heshima.
Heshima. Ili kufanya Ili kufanya upatanisho kwa ajili yake.
Ili kufanya upatanisho kwa ajili yake. Upatanisho ni kusema hii ibada tuko nayo siku ya leo, kuna dhambi Mungu ako na uwezo wa kusamehe walio wanyenyekevu. Ataleta upatanisho wako na Jehova. Hivi imagine umeienda kwa uganga, umeienda kwa wachawi, umeienda kwa devil worshiper, unafaa kufanywa nini? Inabidi kuinulia ibada Mungu akuonee huruma, mpatane naye tena. Kwa hivyo kama unasikia kuna mahali ulikosea Mungu na ukasikia kwamba kuna gap imekuwa katikati yako na Mungu, ni leo inarejea. Hilo sio kigwatanĩro nĩracoka ũmũthĩ. Ha, msalimie mwambie ushirika unarudi leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Uganga wote ulipewa na udevil worshiper wote utautapika pale nje. Kwina andũ megũtahĩka mũno harĩa nja. Kũrĩa thĩna waku waingĩrire nĩkuo kumĩra. Hii wende kana ndwende. Kwa hivyo kama umeitembea kwa uchawi na waganga na madevil worship, hakuna mtu atakuuliza kutoka leo. Usikuwe unajilaumu. There is God in heaven.
Heaven.
Bora nilisema usikuwe kuna kitu uliweka kwa nyumba na hukutoa muda wote, nimesema ulileta, hujatoa. Atiko tu pale chini ya kitanda, ulithiũrũra kamuzee, kakuletea yake pesa yote, shindwe. Utakufa pamoja na wengine wewe. Wewe mzee wako ni brother ya watu fulani, ni kazini ya watu fulani. Haleluya.
Amen.
Hini. Huwezi wakuwa ati wewe unaweza olewa kwa boma ati we ufikirie venye unaweza koroga kama mtu kwa mwingine ama mtu wa mtu mwingine. Hapana, peana heshima.
Heshima.
Na ongea hivyo ni sababu kama wewe kuna kitu umejiwekea na hukuleta sauli yako. Joy support kuishi na wachawi kanisani mimi ati na marevo worship, hapana. Kama ulikuwa kuna kitu umejiwekea na hukutoa, it's upon you and God now.
Naye atamchinja huyo ng'ombe mbele ya Bwana.
Atamchinja huyo ng'ombe mbele. Endelea.
Kisha wana wa Harun
Wana wa Haruni.
hao makuhani wataileta karibu hiyo damu.
Wataileta karibu hiyo damu. Damu ni mafuta, kwa hivyo kutabarikiwa. Area hiyo lazima ibarikiwe.
Ibarikiwe.
Bwana asifiwe. Na wana wa Haruni, wana wa Haruni kusema ya kwamba nyinyi mwaservant muelewe hapa siku ya leo, chairman na viongozi wote wa hii kanisa. Haleluya.
Amen.
Kama wewe ni musaha unakuaga na hujai kuwa na serious na ueroda wako, hujai kuwa serious na uevangelisti wako, haujai kuwa serious na uservant ama ile ofisi huko, don't waste our time.
Amen.
Hey, hello neighbor, hey.
Hey.
Don't waste your time in God. Ngoja ueleweke. Kama sio Emmanuel, sio Emmanuel. Toko yero ndano no guthimira uthimiraga. Tuya guthimira ringi utajiletea shida. Ukijua ni Heroda nikiitana pale kuna mahali utafika ambapo hujaiamua kusoma hivi. Wewe ni Heroda, ni servant, ni evangelist na uko Emmanuel mpaka wale kubahatisha. We, tena neighbor we.
We.
Mali inasema Haroni na nani mwingine?
Haruna. Kwa wapi sasa?
Unajua kuna watu ni viongozi kama Saina wako hapa kubahatiza. Wanaweza chukua mambo ya mchungaji kama mimi wapeleke kutu kwingine kuongelelea na huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukuya na andu acio twaragira ndeto umuthi. Tachome hatuna haja na wewe sana. Leo ni siku ya kushughulikia adui. Sunday kuna mengine. Sasa leo ni leo. Msalimie mwambie leo ni leo. Tũgĩtuga ũrĩa ariboti ya kanitha no gatwarĩra thũ citũ. Ũkue nacio nĩ ndakwĩra ũguo. Na nasikika mpaka online, sikuogopi. I'm not fearing you. Kawe witũ we. Hii kazi inasaidia watu wengi sana. Mzee kama huyu angekuta kanisa iko na muzaha, ina watu wanapeleka maripoti ripoti yote, angeponea wapi huyu mzee? Alikuja na wheelchair, alikuja na walking see what, hiyo vitu vyote vya kwenda nayo. Na waleo ni anasimama. Na December ya last year, Thursday ya mwisho, ndio nilimwambia tena dawa za sukari, za pressure, kila kitu kibaya, hiyo ovyo yote, alafu ucheze na kanisa kama hiyo. My friend. Ũgũthira na thũ ciakwa ma wende kana ndwende. Na ti tene tũgĩtigĩtie thaa na kĩndũ. Na ndiramaka ũũ. Tigũtigĩra ciana ciaku. Kanisa ya Mungu niko hapa, ni this is the headquarter. Na juzi wakati fulani nilikwambia lazima unuke headquarter. You have to smell headquarter. Hey!
Hilo ni hey.
Eh.
Msalimie mwambie hey.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Hii kanisa hakuna mahali inahitaji micheko. Ukijua ni wa micheko, tuondokee
Mapema.
Eh? No no tuikate we. Kwanja no we thimu. We niki we. There is God in here.
Heaven.
Nini? Nini nashukuru Mungu sababu ameshughulikia adui zako ya kutosha. Amekuwa mwaminifu kwangu. Amekuwa so good. Unajua kuna wakati nilirogwa wewe. Kuna wakati nilirogwa. Na nilirogwa na full minister of a gospel mwenye ambaye ni amebeba laana mpaka wa leo. Yeni, mamu tu anakurogea kazi inaisha. Anakuroga bibi, anatoa bibi mtoto wa miezi 3 kwa tumbo. No urenda tuohere umuthi we. Na mbari yo yake mutwaragira ripoti. Ah, mimi sitacheka na wewe. Oh. Nacheka na yeye alafu nipeleke haya mashida yote wapi na watu wanakuja hapa na kilio. They require to fight a very serious church. Na mundu akahiyo kondu watuika serious kanitha ino, ni ndio ũrĩa ũgwĩka. I don't know what you are going to do. I don't know what you are going to do. Myself as a founder, I have mean it. I don't know what about you. Tunakuta hii kanisa viongozi hapa, kuna kiongozi anaweza fika saa 4 ikiwa imefika kanitha no gakinya. No kaja kuikithia tundu hau ofisi. Thaa 4 cia ibada. Na ndio watu mpaka sasa hivi hawajaokoka. Hawajakosa kuokoka sababu ati hata hakuna Mungu. Ni sababu zile kanisa wanafaa kwenda haziko.